Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Sawa, tunaona soko la usajili tayari limeshaanza kupokea wageni mbalimbali katika kutoa mfuba wanasema kwa ajili ya kununua zile bidhaa ambazo wanazohitaji. Engineer Hersi Said tunamuona sasa hivi anazidi kuenda sehemu tofauti tofauti akitafuta suluhisho ya kuweka ubora zaidi pale Young Africa. Licha ya kuwa na ubora mzuri ambao anasifiwa, lakini bado tunamuona anatafuta nondo kwa ajili ya kuboresha na kufikia malengo ambayo safari hii wamejiwekea. Pengine ni usajili wa aina gani ambao engineer anahitajika ufanye msimu huu tofauti na ule ambao upo nao?
Mimi Yanga ninachokiona wana sehemu tatu tu labda wanahitaji kufanya usajili. Hawahitaji kufanya usajili mpana kwa ubora waliokuwa na timu, wa timu yao ilivyokuwa bora, ubora benchi la ufundi ni sehemu ndogo ambazo hata kumwangalia engineer mtu aliyekwenda kuia mark ameenda na position kutoka maelekezo kutoka kwa coach kwamba Lomalisa anaondoka, anahitaji sehemu, anahitaji fullback wa kushoto mwenye kariba kama ya Lomalisa. Nafikiri mahitaji mengine hapo kwenye sehemu ya striking ambayo kaja Guede na anaonekana na perform, na kwa sababu ni muda mchache ukimwangalia anaonekana ni mtu ambaye alikaa muda mrefu bila, lakini anaonekana ni striker, na mtu alisema tu alikosa labda klabu akakaa muda mrefu bila kupata ile competence in training kama yani mashindano. Kwa hiyo mimi naamini kama atapata pre-season moja, bado naamini anaweza kuwa bora, na sioni kama wanahitaji sana, japokuwa inaweza kuhitaji mtu mmoja sehemu hiyo ya mbele ili kuweza kuboresha kwa sababu ya international friendly match. Bado pia wanahitaji kuweza kufanya reshuffle sehemu ya kuongeza nguvu, kwa sababu Yanga hawahitaji kufanya reshuffle. Yanga wanahitaji kuongeza nguvu, ubora kwenye kikosi chao walichokuwa nacho, na Yanga hawahitaji kutumia nguvu nyingi kubwa kwa sababu kikosi walichokuwa nacho pia bado ni bora. Kwa hiyo mimi nifikiri tu ni kwamba Yanga wanakwenda kuziba sehemu chache chache ili kuweza kufanya nyumba yao iwe bora zaidi. Kwa mimi sasa hivi ni sawa sawa na kwamba Yanga anatoa bati za kawaida anakwenda kuweka kigae ili nyumba ionekane nadhifu zaidi. Ndio hicho ambacho anafanya Engineer. Nimpongeze, ni kijana mbunifu, ni kiongozi ambaye amekuwa mchapakazi, ni kiongozi ambaye amekuwa hauziwi gunia mbuzi kwa mlio. Yeye ni mtu ambaye anapenda kujidhihirisha kwamba ni kweli nimepewa hii bidhaa, ngoja nikaidhirisha, lakini ngoja nikaulize wenyeji huko huko, sio tu umekuja kuniletea story alafu mimi nikupe hela wewe uende, baadaye unaniletea na lazima unajua unaniletea mbuzi kumbe unaniletea ndama. Amekuwa ni mtu
Anasema hapo ndo wanapowawin hapo viongozi wa Simba.
ya ndio anapondoa aina yake, staili yake ya uongozi. Kwa hiyo nikaja na ubunifu wa aina story ya uongozi wake, na ndio ambayo inafanya Yanga leo inaonekana imara kiasi hicho. Kwa hiyo sio mbaya viongozi wa Simba nao wakiiga kwa kwenda kujiridhisha, kwa sababu ni mfano tosha, kwa sababu angekuwa tu amekaa analetewa tu bidhaa hapa, baadaye mtu anakuja unamwona mtu anashindwa kuperform ndani ya miezi miwili tu, mtu anashindwa kuperform, mchezaji ambaye mnamlipa a lot of money, mmemnunua kwa hela nyingi, matokeo yake anacheza anakaa nje, mnaendelea kumlipa mshahara, alafu yule ambaye mlikuwa mmemnunua kwa hela ndogo au mnampa ujira udogo ndio anaonekana anafanya kazi. Matokeo yake sasa end of the season ndo kama hivi, unaona kila mchezaji sasa ameibuka na lake, anaibuka anasema sitaki hichi na mimi nataka hichi, sitaki hichi, kwa sababu anaona fulani mnampa kingi lakini bado hatumiki, yule ambaye mnampa zaidi hatumiki, mimi ambaye mnanipa kidogo ndio kila siku mwalimu kaniweka kwenye festival, mimi najitolea kwa sababu ya timu.
Kumbe Boniface iko ndo ambacho kinapelekea hizi fukufuku za wachezaji wa Simba kuwa nyingi.
Ya sio wachezaji wa Simba tu, wachezaji Tanzania nzima sasa hivi. Tanzania nzima ndio
Simba naona ndo kumezidi, maana kuna Kibu Dennis pale nasikia.
mimi wachezaji wote wa Tanzania, wachezaji wengi marafiki zangu, kwa sababu wachezaji wengine nakuwa nao kwenye timu yangu ya taifa nawasikia, wachezaji wengine nafundisha kwenye, nakutana nao mtaani kwenye maisha ya nje, wachezaji wengine wanaomba ushauri kwangu, brother, naelekea kwenye naingia kwenye kusajili, unanishauriji mimi bana, nataka kusaini mwaka mmoja au vipi, unasemaje brother, nisaini mwaka mmoja au umeonaje performance yangu? Wapo ambao wanakuja wananiuliza umeonaje performance yangu brother, nini niongeze, nini kimepungua, nishauri brother, mimi nataka kuwa kama wewe. Unaona, tunaongea as a friendly as brothers, unajua tunashauriana kwa I know them, na kikubwa ni kwamba wengi wao wamekuwa wakikwazika na ujira ambao hizi timu zimeingia kwenye ushindani. Nitakwambia Mimi naweza nikasema nitatupia kidole kwa viongozi wa mpira wa Tanzania especially wote kwa ujumla, especially hao vilabu vya Simba, Yanga, Azam, sijui Ihefu, sijui nini.
Wote kwa ujumla.
Yeah. I'm very shocked. I'm very shocked. 10 years to come or 6 years to come tutakuwa wapi? Kwa sababu ninaona anguko la vilabu kubwa linakuja.
Kwa nini?
Why? Kwa sababu nitakwambia mchezaji wanamtoa Ivory Coast.
Ndio.
Ukiuliza Aziz Ki alikuwa analipwa shilingi ngapi ASEC Mimosas, I swear haizidi dola 1,000, labda ikienda 1,500. Yeah. Sababu ofa ya kwanza ya Simba imetangulia kwenda kwa Aziz Ki ASEC ilikuwa dola 100,000, dola 150. Mshahara ulikuwa dola 3,000, si dola 3,500. If kama sitakosea. Yanga wakaja wakabidi agent wa Simba, agent yule wa Aziz Ki akachukua ile ofa ya Simba akaipeleka akaonyesha Yanga, Yanga wakatopo hapo akapeleka almost like 200 or 250, something like that. Then wakaenda kumpa mshahara dola 7,000 sijui something like that. You see? So viongozi au hizi timu zenyewe zina shoot out mahitaji yao. Matokeo yake sasa hivi timu nyingi zina struggle. Kipato chote wanachokipata, unaona watu wanajaa uwanjani, mnaona hela inaingia, unaona wadhamini, mtu anaweza kakaa akazungumza Simba wana wadhamini, wana Mo, wana Pilsner, sijui wana nani, sijui wanavunja, wana huyu nani mtu wa vifaa sijui Sunderland sijui, ukipiga wanapiga mahesabu ya out figure ya nje, lakini ukija ukiangalia internal mahitaji ya pesa, rasilimali pesa ya mishahara ya wachezaji, unakuta Simba kila mwezi ilikuwa ina struggle kupata mishahara ya wachezaji.
Wengi sana. Sunderland.
Unless otherwise, kama hautapata mshahara wa wachezaji, kama hutawalipa mshahara, itakuwa worse zaidi ya hii ambayo wanaiona. So far ni kwamba lazima timu hizi zije na mpango mkakati mpya wa kutengeneza chanzo kingine cha pesa ili iendane na mahitaji ya wachezaji au maendane na gharama za wachezaji. Hizi timu zinaweka wachezaji camp. Let's say Yanga na Simba zinaweka wachezaji camp throughout Avic Town almost like mwaka mmoja sasa hivi Yanga wanakaa kule. You see how much expenditure wanaotumia. Njoo kwenye mishahara ya mchezaji mmoja mmoja. I'm telling you, hao wachezaji wote wa kigeni wanalipwa in terms of dollar. Equivalent ya milioni 10 kuendelea. Yaani mishahara yao yote wanaanza kuanzia milioni 10 ya Kitanzania. Twende tu tuseme milioni 10 10 ya Kitanzania.
Mpira fedha sasa hivi.
Mpira fedha, lakini hiyo fedha inaendana na mahitaji ya uwezo wa klabu.
Wanaoingiza.
Yeah, unaingiza nini?
Wanajua wao wanatoa wapi.
Wanajua wanatoa wapi. At the end of the day lazima tukubaliane, hawa watu, hizi timu zinamilikiwa na watu binafsi. Zinadhaminiwa, sio zinamilikiwa, zinadhaminiwa na watu binafsi.
Wekeza fedha.
Huku kuna Mo kawekeza, huku kuna GSM kawekeza. Okay, for instance, mimi nakupa mfano mmoja. Miaka 2000 kulikuwa kuna mtu anaitwa Melei Balabulu, ushawahi kumsikia? Alikuwa anahudumia timu inaitwa Moro United. The same story kama hiyo. Moro United ndio ilikuwa timu ambayo iko much more payable kuliko Simba na Yanga. Wachezaji wote wa Yanga wa Simba walikimbilia Moro United.
Pata hela.
After 2 years, what next?
Ilikuwaje?
The guys had a crisis. Akapata crisis of money. Ikatokea changamoto ya miradi yake ya kibiashara, akaweka pembeni mambo ya mpira for the next coming year.
Ya kibiashara.
Timu mpaka leo imekufa. You see?
Sasa Boniface, ukija hapo kwenye masuala ya fedha, tunasikia imekuwa ndo changamoto kubwa ambayo wachezaji sasa hivi katika dirisha la usajili zinawachanganya vichwa vyao.
Yeah.
Nilimtaja hapo Kibu Dennis, ulisema ni baadhi ambao wachezaji pengine hujamuorodhesha, lakini unasema unakaa na wachezaji ambao wapo timu ya taifa wanakuomba ushauri. Kibu anahusishwa kuwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye anagombaniwa na timu giant hapa nyumbani. Yanga nasikia anahitaji saini yake, Simba wanahitaji asalie kwenye kikosi, lakini pia kadha wa kadha ni pia wanaweka fuba kwa ajili ya kuchukua saini yake. Pengine ungepata nafasi ya kumshauri Kibu Dennis kwa haya yanayosikika, kuna lipi?
Mimi nitakuwa tofauti sana.
Aha, Kibu Dennis.
Mimi napenda nimetoa mfano ya kwamba kutengeneza value ya ubora wake, performance yake, na hii heshimu na muheshimu Kibu. Lakini tu niseme ni kwamba ni lazima mimi kwangu sikimbilii sana kwenye hiyo Milioni 300 wanayozungumza wao Kwenye hela.
Kwenye hela.
Hela muhimu kwa unahitaji ya maisha sasa hivi. Na hamna mtu asiyetaka hela, na hii ni bora kwao kwa sababu watengeneze maisha yao isije akawa kama maisha yetu sisi na struggle a lot. Lakini mimi niseme tu kwamba kwangu mimi ningekimbilia zaidi kuwaambia wadogo zangu, kuwashauri ni kwamba kama mimi ungeniambia niwe mshauri wa Kibu leo, ningemwambia Kibu, Simba wamekupa, wanataka kukupa shilingi ngapi?
Unamuuliza.
Yes.
Nataka kunipa milioni 100.
Angesema yeah, 100, asante.
Mimi ndo Kibu, wewe ndo mshauri.
Unafikiri Simba wanataka kukupa shilingi ngapi?
Milioni 100.
100, okay. Simba walikuwa wanakulipa mshahara shilingi ngapi?
Milioni 50.
Mshahara walikuwa wanakulipa shilingi ngapi kwa mwezi? Yeah.
Kwa mwezi hapo tunasema 20 hivi au
Sasa hivi yani current contract Kibu yawezekana okay, less than wake wanasema wengine milioni 4, sijui wengine milioni, unaelewa?
Mimi nimeweka milioni 20 kwani hawezi kunipa?
Okay, sasa mimi kwangu ningeenda kwenye mshahara. Kwa nini naenda kwenye mshahara? Mshahara ndio mzunguko wa maisha yako, unaendesha maisha yako ya kila siku. For instance, Kibu alikuwa analipa milioni 4. Yanga Simba wanataka kumpa milioni 150, sawa? Let's say Simba wanasema mfika milioni 150, si ndio? Simba wanataka kumpa 150, si ndio? Mimi napeleka request kwa mwajiri wangu. Simba si mwajiri wangu, tapeleka request kwa mwajiri wangu. Mwajiri, ninaomba lump sum of money sababu kuna watu hapa niko nao unawalipa zaidi, lakini pia mimi nawezekana nikawa natumika kuliko wao. Mimi na airtime kubwa ya kucheza kuliko wao. Bosi, niko naomba lump sum. Ah, no Kibu, mimi nitakupa 150 hiyo hiyo. So niko na wewe, okay, ndo nilikuwa nayo.
Niliokuwa nayo
You know what I'm supposed to do? Mimi nitapiga mahesabu haraka naipataje ile 150 nyingine ili ifikie 300. Okay, mimi ningemshauri Kibu, mwambie mshahara wakupe milioni 10. Sawa, nipeni 150 mnayotaka nyinyi, lakini naombeni mshahara milioni 10 kwa mwezi.
kwa mwezi.
Sasa fanya times 2. Fanya 10 mara 12 ni ngapi?
Nyingi sana.
120.
20.
Okay, 120 mara 24 month.
Nyingi sana.
120 mara miezi 24, 240.
Inakuwa 400.
240 plus 150 ambayo wanakupa sasa hivi Simba.
Inarudi pale pale kwenye 300 nilioitaka na zaidi.
400 na 150 plus 240 inakwenda ngapi?
Ina 300 na
380. Umeelewa? Equivalent plus bonus ambazo unaingia kwenye Champions League mnapata bonus whatever ni. So if you have a target of 400 million, you can get the 400 million without Simba kujua kwamba wewe unataka kuliko kuingia kwenye hii mtafaruku. Simple mathematics tu. Okay, you want to give me 150, thank you. Okay, you give me salary of 10,000.
Sawa, pesa amepewa, mfano Sikibu Simba pesa kaweka, lakini pia Young Africa ambao wanahusishwa wameweka hela, Azam ameweka hela. Ni klabu gani ambayo unamshauri Kibu pengine kulingana na maslahi unavyomwangalia, anafaa kuitumikia Kibu?
You know kuna kitu kinaitwa legacy. Mimi ninakwambia nilitumikia Simba kwa takriban miaka 7. Utumishi wangu wote katika high performance defender. Lakini niliweka moyoni nia ya kutaka kuweka legacy. Mimi kwa sasa hivi kwa kikosi kwa ubora wa kikosi cha Yanga na aina ya falsafa ya Mwalimu Gamondi, I need much more talent boys ambazo wanaweza individually, lakini anatengeneza coordination ya team. But mostly nikiangalia mostly Yanga they are very good individually, wakiwa na mpira binafsi they are also better, but also as a team so far so good. Simuoni Kibu anakwenda kufiti wapi kwa Yanga, lakini anakwenda kutafuta ufalme gani Yanga. Kwa hiyo itamchukua muda, aidha anacheza gambling ambayo inaweza ika click au inaweza isiclick, lakini Simba tayari ameshatengeneza ufalme wake. Hakuna mtu leo atakaye kuja Simba akamweka Kibu, utasikia tu jukwaa linahitaji Kibu, wanamuimba tayari.
Wanamuimba tayari.
So far so good. Ni kipi? Uendeleze career yako kwa kuweza kupata muda mwingi wa kucheza na kiwango chako kipande, ili kesho na kesho kutwa uweze ukapata timu nje, kwa sababu hiyo timu Simba bado inakupa opportunity ya wewe kushiriki mashindano ya kimataifa ambayo itakufanya uonekane. So ni kupanga, ni kuchagua, ni wewe kuweza jinsi gani unaweza kuongeza kuboresha kiwango chako ili uweze kufikia malengo yako kupitia hiyo hiyo klabu uliyokuwa nayo.
There's no need ya yeye kuyumba. Kama anataka kuyumba it's okay, money is much more important, lakini asili ya Kibu everybody knows, na ni watu ambao they like to shine, they like to be good life every time. So far so good. Mimi siwezi kuingilia kwa njia, naheshimu maamuzi yake, mtaheshimu utaratibu wa maisha yake, nitamheshimu Kibu, lakini mimi kwangu nikimshauri, kwa nini asingeendelea kubaki sehemu ambayo tayari ameshatengenezea utawala wake? Kwa nini anataka kwenda huko ambako anakwenda kuanza kutafuta utawala? Na yako mawili, inaweza ika click, inaweza isi click. Unaweza ukaenda kwenye ukakosa furaha, wakati huku ulikuwa una furaha, unacheka, unaongea na watu, umetengeneza, unapita barabarani, watu wanashangilia. So far so good. Kupanga ni kuchagua. Mimi ushauri wangu ningemshauri Kibu abaki na Simba, lakini akae chini afanye mahesabu yake vizuri ili aweze kuzipata hizo milioni 300. Anaweza kupata zaidi ya milioni 300, hata 500, lakini with very good mathematics calculation.
Sawa, Boniface, kuna maswali mafupi mafupi nataka tuendane tujibiane kifupi, maana ni mengi zaidi. Kuna ili tetesi pia, maana sasa hivi ni tetesi tu za usajili. Tunasikia Joyce Lomalisa na Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni ya Young Africa, kwamba wanagombaniwa saini yao katika klabu ya Simba.
Ya unajua rumors kipindi cha usajili rumors zinakuwa nyingi. Unajua nowadays mpira umebadilika. Kuna watu wanaitwa agents ambao ni madalali tu. Mimi kwangu naita madalali kwa sababu ndio wanaweza kwenda namna moja, wanaweza kuwa wanaharibu wachezaji au wanaharibu mpira. Hawa watu wako kwa sababu ya commission, na hichi ndio kipindi cha wao cha kupiga pesa. So far so good. Utasikia mchezaji fulani anapandishwa thamani, mtu yuko tayari kulipa baadhi ya watu wamzungumze mchezaji wake ili apande thamani, ili yeye aje apate commission nzuri. Kwa hiyo yawezekana yakawepo, lakini mimi ningesema tu kwamba tusubiri tuyaone kwenye hizo. Siku hizi mmeingia kwenye utamaduni wa pages whatever, mitandao ya kijamii. Tusubiri tuone Simba wametangaza rasmi, lakini utasikia rumors nyingi sana, lakini hizi rumors yawezekana hata wachezaji wenyewe hawajui.
Na kama ikiwa ni kweli kwa upande wa Simba ni sajili sahihi kwa msimu huu ambao
Ya, kwangu mimi ni sajili sahihi, sajili nzuri. Bakari one of the best defender, one of the best defender, isipokuwa inategemea, ndio maana nilikwambia kuna kitu kinaitwa falsafa. Isipokuwa inawezekana haingii kwenye mfumo wa mwalimu Gamondi, hamridhishi kwa sababu maybe mwalimu Gamondi anahitaji mtu ambaye ni sweeper, mtu ambaye yuko very calm, mtu ambaye anaanzisha move na pasi za labda mtu amemuona Bakari hana kile ambacho anakihitaji yeye kwenye falsafa yake. Lakini mimi niseme tu Lomalisa now one of the best left footer. Wenyewe hapa katikati walimtunga sijui waziri wa nini? Waziri wa maji. So kama tulifika sehemu tukampa mtu cheo hicho, which means kama he's a good player, lakini all in all niseme tu I know them, mimi nawajua hao watu, nimeshacheza APR, nimekaa hapo Kongo, kwa hiyo nawajua what is going on, I know. Lakini kikubwa niseme tu ni mlipuko wa maagenti ambao wanataka kutengeneza pesa kupitia hao wachezaji. Ndio maana wamekuwa daily to daily wakiwa wanapandisha hizo bei. Yawezekana ni kwa sababu ya hawa madalali ambao wanataka hiyo 10%.
Kennedy Musonda, Joseph Guede, unaondoka na yupi katika klabu ya Young Africa?
Kennedy Musonda.
Joseph Guede.
Mimi kwangu ukiniambia nichague nitachagua Musonda.
Musonda.
Yes.
Na mimi Musonda, tunasikia kelele nyingi wanasema tayari Guede ameclick ligi, amewiva, pengine ana ubora kuliko Kennedy.
Nitakwambia Kennedy anani opt vitu viwili. Kennedy as a striker, Kennedy as a second striker, as a top striker, as a second striker. Ana movement, anakaa kwenye sehemu sahihi, ana uwezo wa movement, anaweza dribbling 1v1, anaweza kumchukua mtu akaenda. Kitu ambacho sikioni kwa Guede kwenye 1v1. Naona finishing. Guede tunaita he's a schemer but he's a pointer. He's a poacher. Ni mtu ambaye yeye amekaa poacher, you know poacher. Poacher ni yule mtu ambaye we call it huko kwenye kazi za vitani wanamuita sniper. Ni mtu ambaye yeye anakaa, yeye is a finish. Anakaa sehemu sahihi katika wakati sahihi, mpira unakuja, yeye analijua anaweza kumalizia. Lakini Musonda, you can see the movement, he can move, he can run, he can give you something else, he can be as top striker, he can be as a second striker. So mimi kwangu I can choose Musonda. Sometimes wakati nahitaji Mpira timu haina mpira, nitamuona Msonda anakuja chini kuja kufanya tengeneza team cover, team balance, kitu ambacho sikioni kwa Gwede. Timu ikipoteza mpira atabaki pale juu na nitakuwa minus. Msonda atanipatia chumi kwangu, nitachukua Msonda.
Omar Job na Frank Michael, tunamalizia na hili.
Nani?
Omar Job na Fred Michael.
Omar Job na Fred. Yeah, first time tasema ukweli sikuwa nimewaelewa wote wawili kwa sababu ya aina ya jinsi walivyoingia kwenye nani. But nitakwambia Fred, he's a poacher. Anacho kitu lakini inawezekana amekosa muda wa kufanya mazoezi. Mimi nafikiri it's a time wampe muda kwa sababu tunaenda kwenye pre-season, wampe muda maybe, lakini Job mi kwangu kidogo taondoka na Fred, taondoka na Fred.
Sawa, na shukrani sana.
Thank you very much.
Bwana, sisi tunamaliza hivyo. Tulikuwa tunayazungumza leo ya kimichezo hapa nikiwa na Boniface Pawasa, namna gani ambavyo ameniambia mengi mazuri kuhusiana na sasa hivi kubwa ni tetesi za usajili, lakini maoni mawili matatu kuhusiana na vilabu vyetu vya kandanda hapa nyumbani, Simba, Yanga pamoja na zote zilizobaki. Lakini kubwa zaidi ni PMBet ambapo wao wanatupa nguvu kubwa kabisa ya kuzungumza leo ya kimichezo tukiwa imara, tukiwa tuna uhakika wa kuingiza mkwanja juu ya mkwanja, maana Super Sport wapo tayari kutupa mkwanja ambao tunaweka mkeka wetu pale kwa kubashiri, lakini tunavuna mkwanja mwingine ambao PMBet wanatusogezea kama bonus. Na kubwa zaidi ni kwamba tutavuna pesa, lakini usafiri upo tayari kwa ajili ya yule mshindi ambaye atajivunia pale katika draw ya mshindi wa Toyota IST. Hii ni kubwa zaidi bwana, patikana PMBet. Bashiri sasa kupitia pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Picha safi kabisa ni Director Visan. Kubwa zaidi kwake. Shukrani.